Julius Bundala Kalolo ni mwenyekiti wa bodi ya wakala wa nishati vijijini. Tumekuja kutembelea mradi huu kwa ajili ya kuangalia ujenzi unaoendelea na kuwatia hamasa wakandarasi wanaofanya kazi hii, lakini pia kujua matatizo yao na kuona namna gani tunaweza kusaidiana katika kuyamaliza ili mradi huu uweze kusonga mbele. Mradi wa substation huu ni mradi mkubwa kwa maana kwamba utasaidia sio tu mji wa Ifakara, lakini vijiji vyote vinavyozunguka maeneo ya Ifakara vitapata huduma hii, na kwa njia hiyo tutaweza kupata umeme wa uhakika. Lakini kupitia umeme huu wa uhakika huduma za kijamii zitaweza kuwa za uhakika, kwa sababu umeme huu utapelekwa kwenye vituo vya afya, utapelekwa kwenye zahanati, utapelekwa katika mashule, utapelekwa katika taasisi za kidini mbalimbali, zitapelekwa katika nyumba za watu mbalimbali, zitapelekwa kwenye maeneo ambayo yanatoa huduma nyingine kama maji, na kwa namna hiyo vitaweza kuchangia katika pato la taifa. Kwa hivyo ni nia yetu kuona kwamba kandarasi acheleweshi, lakini pia tumempa onyo kwamba akichelewesha au akionekana na hafanyi vizuri, hatutasita kuchukua hatua za kuvunja mkataba kwa kuzingatia mkataba ulivyo.
Kwa jina anaitwa Engineer Didas Lyamuya, ni meneja wa mradi huu wa Ifakara Substation. Malengo yetu ya mradi ni kwamba mradi uweze kufungwa transformer ya 20 MVA ambayo itawezesha wananchi wa Ifakara kupata umeme wa uhakika. Mradi huu sasa hivi umeanza kama mmeona hapa site wakandarasi wameshaanza kufanya kazi na tunatarajia mradi huu kukamilika mapema iwezekanavyo kutokana na maagizo tuliyopewa serikali. Tunahakikisha kwamba tunasaidiana na mkandarasi pamoja na mhandisi mshauri kuweza kuhakikisha kwamba tunaharakisha mradi uweze kukamilika kwa wakati. Mpaka sasa hivi tumekwisha sambaza kwa nguzo na kusimika nguzo kwa asilimia 44. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia kuanzia huu mwezi wa 4 katikati mkandarasi ataanza kufunga vifaa, kusambaza nyaya, kuvuta nyaya katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuanza kuunganisha wateja. Kwa hiyo tunaomba tu wateja wajitokeze kama mwito wa serikali kwamba kila mteja basi awe mwepesi kwenda kulipia pale ambapo tutakapomwambia tayari miundombinu imekamilika maeneo yake ili aweze kulipa shilingi 27,000. Ni shilingi 27,000 tu, na hizo zinalipwa kwenye mitandao ya TANESCO ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata huduma kwa wakati.